إنما الأعمال بالنيات.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wahtada bihadihi waktafa biatharihi ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, napenda kwa taarifu ya kwamba tuna maudhui yetu ya qada hawaiji almuslimina au hawaiji nas, maudhui ambayo ni maudhui masatu jiddan, ni maudhui muhimu sana katika kuzungumzia qadaya za watu au Waislamu au binadamu katika masala mbalimbali ambayo tunaweza kusaidiana kukidhi matatizo ya Waislamu au kukidhi matatizo ya watu. Ndugu zangu katika iman, wale ambao wanaangalia chaneli hii, leo tutazungumzia qadhaa katika kuyasimamia, kutekeleza, kuondolea matatizo binadamu wenzetu, hasa hasa wale ambao ni Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Maida aya ya pili, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mazuri, mambo ya wema, saidianeni katika mambo ya wema na mambo ya uchamungu, lakini msaidiane katika mambo ya uadui na taawanu wala taawanu al-ithmi wal-udwan, mambo ya uadui na mambo ya madhambi, mambo mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Uislamu unasisitiza sana watu kusaidiana, watu kukidhiana haja hawaiji mbalimbali. Ndugu yako umemuona ana tatizo, basi wewe usimame kidete katika kumsaidia. Si kwamba ujenge mawazo na fikra za wewe kwenda kumsema kwa sababu yeye amekuja kukuomba. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia tusaidiane katika mambo ya mabaya, ya maovu na mambo ya uadui. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, na mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kwani hakika ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufanya hivyo mkaacha kusaidiana katika hayo, mkaacha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye adhabu kali. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini shamil, ni dini ambayo imekusanya kila kitu, ni dini ambayo inaangalia masalih ya wanadamu wote duniani, ni dini ambayo inaangalia yale ambayo yataleta manufaa kwa watu, na ni dini ambayo inachukia kile ambacho kinaleta ubaya na uadui mbele ya watu. Amara Allah Subhanahu wa Ta'ala fi al-Qur'an al-Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bifi'li al-khairi, watu wafanye mambo ya khairi, khairi mbalimbali, kila jambo ambalo la khairi ni lazima ulifanye. Tumeamrishwa tufanye khairi, na mambo ya khairi ni mengi, ni ikhwani fillah, mengi sana mambo ya khairi. Unaweza ukafanya mambo ya khairi ya kuchimba barabara, kuchimba visima. Unaweza ukafanya mambo ya khairi ya kutengeneza barabara. Unaweza kufanya mambo ya khairi katika kuwasomesha wanafunzi ambao hawajiwezi. Na unaweza kufanya mambo ya khairi kwa kununua madaftari tu, madaftari ya shilingi 200, shilingi 500, shilingi 700 watoto wa shule. Kununua kalamu za penseli za shilingi 100, 200, kununua raba za kufutia za shilingi 200. Hii ni katika kheri, kwa sababu unamsaidia mtu katika jambo ambalo yeye litakuja kuleta manufaa baadaye katika maisha yake. Na kukosekana katika hizi idara za riayatul ijtimaiya, mambo ya kijamii, ndio maana unakuta tunakuwa tuna tabu sana katika masala, hasa katika mambo ya umasikini, kwani mkubwa sana. Leo mayatima watembea majiani, hawana watu wa kuweza kuwasaidia. Leo watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu hawana uniform na mtoto amepasi. Leo mtoto mdogo kabisa anashindwa kupata madaftari yake matano ya shilingi 1000 kwa sababu ya watu vitu kama hivyo hawaviangalii. Hawatawatembelea mayatima, hatawaangalii wajane, hatawaangalie watu ambao ni masikini, hali zao ni dhaifu hal, hatawaangalii. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha katika aya hii kwamba tufanye bifi'li alkhairat, tuyafanye mambo ambayo ni ya khairi. Wataawunu ala albirri wattaqwa, na tusaidiane katika uchamungu na vile tusaidie katika mambo ya khairi, mambo mazuri. Ndugu zangu katika Uislamu, washajaa ashab aliman, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatilia mkazo watu ambao wana imani ya dini, watu ambao nyoyo zao zimekaa, dini imekita katika nyoyo zao, tarasaka fi qulubihim ala taawunu bishanihi, kwamba watu washikamane, wasaidiane katika jambo la imani. Kwa sababu unapofanya jambo lote la kheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu katika imani, anakupa thawabu. Kwa hiyo kuna vitu vidogo sana, vidogo sana, ukikiona la miza la, hakina hata thamani kubwa, ukiangalia hakina hata uzito, lakini wallah jazauhu, malipo yake kitu hicho ni makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadama kitu hicho unakifanya kwa ajili ya ikhlas na unakifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusaidiane katika mambo kama haya. Akasema wakarara da'watu li fi'li alkhairi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akarudia rudia kwamba watu walinganie katika kufanya mambo ya khairi, katika mambo ya khairi, bilafdhi taawunu baina bani albashar, kwa kutumia neno la taawun, saidianeni kati ya wanadamu, baina albashar. Hakusema watu fulani wasaidiane, fulani tu, kasema taawunu ala albirri wattaqwa, saidianeni nyote, hawe ni Muislamu asiwe Muislamu. Fa mathalan, mtu yeye anaumwa, ni mgonjwa, ugonjwa hauna dini, kwamba wewe ukiumwa basi wewe mgonjwa, wewe dini yako wewe ugonjwa ule kwa dini hiyo basi utasaidiwa kwa mambo ya hapana. Ugonjwa hauna dini. Tuweke vitengo hivi vya afya, tufanye vitengo mbalimbali afya, kuwalea watoto wa watu mayatima, watoto ambao hawana msaada, tuwalee.
Kwa sababu kufanya hivyo ni kujitengenezea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho akhira. Akasema amara Allah Subhanahu wa Ta'ala bitaawun, Mwenyezi Mungu ameamrisha watu kusaidiana. Fi maidani albirri, katika uwanja wa kufanyiana mema, tusaidiane upande huu, tusaidiane sana kufanya mema. Wanahana anitaawun fi maidani shar, na akatukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala kusaidiana katika sehemu ya shari. Ukiona jambo lote ni shari, lina madhara kwako wewe au lina madhara kwa ndugu yako ambaye wewe unamwona huyu atamdhuru, usisaidie katika uadui. Usiwe wewe ni sababu ya kusaidia kwenye uadui, si sababu, usiwe ni sababu. Au maadama huyu ni rafiki yako, lakini yule ambaye yeye anamfanyia uadui ni mtu ambaye na wewe unamchukia, basi ukamsaidia huyu ili aweze kumchukua kumdhulumu yule, itakuwa umefanya dhulma na umemsaidia mtu katika jambo ambalo ni la shari. Na kusaidia katika shari haifai, ni haram. Ndio Mwenyezi Mungu akatukataza, wala taawanu alal ithmi wal udwan, wala msaidiane katika jambo, katika mambo ambayo ni madhambi au katika mambo ambayo yanaleta uadui kati yenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Leo hii inafika wakati mtu anachukia kwa sababu anakuchukia, hauna sababu, kwa sababu rafiki yake yeye anagombana na wewe, na yeye naye anakuja kumweleza kwamba yule, kwamba huyu nami namchukia, ananuna tu. Sababu ni nini? Kwa sababu rafiki yake wewe hamuelewani. Kwa hiyo anasaidia katika uovu na katika katu rahim, katika kukata udugu na kukata kizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema tena katika sura Al-Hajj, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaitwa waumini, atumia neno iman. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Maana yake hapa swalini, fanyeni ibada ya sala, kwa sababu rukuni ndani ya swala, sujuduni ndani ya swala, wa'budu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea akasema wafu'alul khaira, fanyeni mambo ya kheri. Kheri ni kile aina ya kheri, jambo ambalo la wema, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda, ni jambo la kheri. La'allakum tuflihun, mkifanya hayo, mkarukuu, mkasujudu, mkamwabudu Mola wenu, mkafanya kheri, mkifanya hivi, mkafanya haya, basi nyinyi mtapata kule kufaulu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo wako wapi wale ambao wana nyoyo za kusaidia wezi wao? Wako wapi? Kwa ni lazima tujitolee katika kufanya kheri. Ile shilingi moja yako wewe, au kile ambacho unamsaidia mtu ambaye ni mjane, yatima, usione kama umepoteza. Unafanya kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea mbele siku ya Kiyama ukakute katika hivi. Kuna kisa kimoja mashuhuru sana, kisa ambacho kuna bwana alimsaidia mwenye njaa, akampa kipande cha mkate, kharif, cha mkate, kipande kimoja. Alipomsaidia kile kipande huyu bwana wakati, lakini alitoa kipande kile kwa ikhlas. Wakati roho inatoka, huyu bwana akawa anatamka. Baada ya kutamka shahada, yeye akasema, alikuwa anasema lau kana kamilan, lau mkate huu ungelikuwa ni mkate kamili, nisingetoa nusu, ningetoa mkate kamili, ningepata nini? Kwa nini alisema maneno haya, lau kana kamilan? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anakufa anaonyeshwa makazi yake.
atakaokwenda kuingia baada ya kutoka hapa, anasha qasr banahu Allahu fil janna, kasri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemjengea huyu bwana peponi. Kajengewa kasri kubwa ambalo anakwenda kuliingia kasri ni kwa sababu ya mkate, kipande cha mkate, na huyu bwana kwa sababu alikitoa kipande kile kwa ikhlasi kumsaidia ndugu yake katika imani. Wangapi sisi tunawaona mabi vijana wanatembea hawana nguo, wazee hawana uwezo, lakini sisi tunashindwa. Mtu anaweza kuwa kwenye kabati lake zimejaa nguo ambazo kuna miaka 5 hajaweza hata kuzivaa. Kila siku ana nguo nyingine, kila akienda safari ana nguo mpya, lakini anashindwa yeye zile nguo kuzitoa fi sabilillah, kuwapatia wale ambao hawana. Lakini kwa sababu tuna tabia ya ubakhili, tabia ya choyo na tabia ya kupenda mahali kila wakati ukusanye, uwe na chako chako, hii inafikia wakati tunashindwa sisi kuweza kuwasaidia wenzetu. Mtu anakula anasaza mpaka anatupa kwenye mazbala, lakini ndugu yake katika imani au jirani yake yeye anakufa na njaa, lakini anasema nitamuona. Ndugu zangu katika imani na wale wanaoangalia katika channel hii, wallahi tujitolee fi sabilillah, tujitolee fi sabilillah. Hakuna jambo ambalo la kheri, hakuna jambo ambalo mwanadamu atatamani yeye aje huku duniani afanye jambo la kheri kama kuja kutoa. Hata hatutamani kuja kuswali, atamani kuja kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala almuslimu akhul muslim. Hadithi hii inatuonyesha kwamba Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu nduguye ni Muislamu. Kwa vile ndugu yake ni Muislamu, la yadhlimuhu, asimdhulumu nduguye. Dhulma, ndugu zangu katika imani, watu wengi huchukulia labda dhulma ni kwa sababu ana kitu akaenda kampokonya. Miongoni mwa dhulma ni hilo, ukafanya ubabe, ukachukua mali yake, ukamdhulumu kwa sababu una wasta serikalini, kwa sababu una nini, ukaona wewe unijui mimi ni fulani. Lakini unaweza kufanya dhulma vile vile pia, hata dhulma ya maneno, ukamfanya dhulma katika maneno, ukamsema hali ya kuwa jambo lile yeye hana. Acha ya vitendo, maneno tu, unakwenda kumsema mbele ya watu, unamtweza, unamfanyia hila ili aonekane heshima yake, unampunguzia heshima yake kwa watu, na hali ya kuwa watu wanamheshimu. Alikuwa na cheo, aonekane kwamba hana maana kwa sababu ya wewe, ya maneno yako, unamfanya kwamba huyu mtu yeye hana maana. Sasa maneno haya, lengo lako na shabaha ni kumtoa nafasi aliyokuwa nayo, umtweze awe chini. Na vile vile kuna dhulma ya vitendo, ndio pale unachukua vitu vyake, unampora, unakwenda kuiba, unampiga, unamnyanyasa. Hii yote ni dhulma. Kwa hiyo la yadhlimuhu, Muislamu hawezi kumdhulumu ndugu yake Muislamu. Haya ni maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakataza. La yadhlimuhu, asimdhulumu ndugu yake Muislamu. Wala yuslimuhu, wala asiweze kumsalimisha ndugu yake pale ambapo labda maadui wanamtafuta, yeye akamchukua kwenda kumsalimisha kwa maadui. Lakini haya yote ukiangalia katika jamii tunayo. Leo unamkuta mtu anatengeneza vitu kwa sababu ya chuki tu, anafanya kila ila, kila njama, lakini ndugu yake yeye apatwe na matatizo na kumsalimisha kwa maadui wa Uislamu. Anamsalimisha kwa maadui ambao anajua wazi kwamba nikimpeleka huku huyu ni lazima yeye atapata matatizo, lakini lazima amsalimishe.
Hatuseme kwamba labda mtu mbaya kwa ubaya aliokuwa nao labda anahatarisha amani, labda anahatarisha maisha wengine kusalimishwa. Hapana, lakini kuna wengine mtu hata hana chochote, maskini, lakini kwa sababu gani? Litamasuki bidinihi, kwa kule kushikamana yeye na dini yake, basi aonekana ni mtu mbaya, anasalimishwa, anatiliwa hila, anatiliwa uongo, anafanywa kila njama, ili mradi yule mtu yeye aonekane kwamba ni mbaya, ili apate matatizo. La yaslimu, la yuslimu. Man kana fi hajati akhihi, akiwa mtu yeye ndugu yake ana haja kwake yeye, ana tatizo, anamuomba ndugu yake amsaidie, na yeye akamsaidia ndugu yake, kana Allahu fi hajati, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa katika ile tatizo kumtatulia mwenzake, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anamtatulia jambo lake. Nduguyo ana jambo amekuja kukuomba, kama una mpe lugha nzuri, kalimatun tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Ukiona wewe cha kumpa huna, mpe maneno mazuri, ongea naye vizuri, mliwaze, kwa sababu huyu ni maghalubun, ashashindwa, hana kitu. Basi wewe msaidie ndugu yako. Unapomsaidia huyu ndugu yako, ile shukurani yake, maneno mazuri, basi yeye anakuombea dua na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata. Waman faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu kurbatan min kurabati yaumil qiyama, mwenye kumuondolea ndugu yake tatizo chochote kile ambacho kinamsibu ndugu yake kibaya au kizuri, anakuja anatamani msaada kwako, akamuondolea, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea, atamfariji, kumuondolea matatizo makubwa siku ya Kiyama. Waman satara musliman, na yule ambaye atamsitiri nduguye Muislamu. Amekuja ndugu yako ana jambo, lakini ukaona akwambie wewe ili umsitiri aibu yake isionekane kwa watu wengine, na wewe kweli ukamsitiri kweli aibu ile isijulikane. Lakini ukishamuona mtu kwamba una kifua, basi elewa kwamba hapo kuna tatizo. Huyo anataka kukuletea matatizo, maneno ya uongo, mwambie sina. Satarahu Allahu yawm alqiyama, mwenye kumsitiri nduguye Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakusitiri siku ya Kiyama. Kwa hiyo haya yote tunaambiwa tusaidiane katika jambo la kheri. Kama anna sa'ya fi qada'i hawaiji nas, kama vile ambavyo mtu anaweza kujitolea katika kuyatatua matatizo ya watu, basi kufanya hivyo sababun libaraka, ni sababu ya mtu kupata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, kupata sum'a nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mtu huyu akitoka duniani watu watamsema vizuri. Wa ziyadatu rizq, kwa kutulia watu matatizo yao, Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidishia riziki. Ma naqasatil amwalu bisadaqa, mali haziwezi zikapungua kutolea sadaka. Kwamba wewe unapomsaidia mtu kwamba mali yako inapungua, la. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi yako ile ambayo inakuwa na ubakhili anaitwarisha na ubakhili, na mali zako ambazo zitoa Allah subhanahu wa ta'ala atwarisha na kuzidisha baraka ndani yake. Faqad ruya fil hadithi, imepokewa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi aqwaman, Allah subhanahu wa ta'ala anao watu. Allah subhanahu wa ta'ala anao watu, ikhtassahum bin-ni'ami, Allah watu hao amewapa hasa neema mbalimbali, hasa kawapa neema. Ukiona kwa neema, una neema, tajiri kakupa mali, Allah subhanahu wa ta'ala, elewa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni wale watu special, wale watu mahsus ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua katika dunia hii akakupa mali. Elewa kwamba hiyo mali uliyokuwa nayo ndugu yangu katika imani Ni Allah ndio akuchagua akupe, anafahamu kwamba kwa mali hii imempa huyu ili mtu huyu atasaidia watu wangu. Ikhtasahumullah, Allah amewapa special watu wao. Limanafi'i alibadi, kapa mali hiyo ili mali zile ziwanufaishe watu, ziwanufaishe waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kapa mali hizo. Ukiwa unapewa mali basi umepewa kwa lengo la kuwanufaisha waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqirruhum fiha ma badhaluha, mali hizo Allah subhanahu wa ta'ala anazidumisha pale ambapo mali hizo watazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah anazibakisha mali hizo. Pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia kuwa na mali, elewa ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa mtihani, na elewa kwamba wewe umechaguliwa ni special kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo la kukupa mali hiyo limanafi'il ibadi, ili watu wapate manufaa kutokana na mali aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu umetoa hiyo, yuqirruhum fiha ma badhaluha, Mwenyezi Mungu mali hiyo anaziweka zinaendelea kubaki kwao pale ambapo wanazitoa mali hizo. Faidha manauha, wakikataa kutoa hizi mali kuwasaidia waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya ubakhili, wakawa ni wachoyo, wakafanya mambo ambayo si ya kutoa katika fi sabilillah, si ya kutoa kwa kusaidia waja wake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala nazaaha minhum, anaziondoa mali zile. Wewe vuta picha tu, kuna wangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa uchumi, aliwapa mali, leo hii hawana mali. Leo kuna wangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa ni masaaluku, masakin, fuqara, mafakiri kabisa wa ndani, lakini leo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafanya ni aghnia, ni matajiri. Wangapi? Unaowajua na usiowajua, unaowasikia na usiowasikia, lakini wote Allah Subhanahu wa Ta'ala wale mafakiri leo amewapa. Na kulikuwa ni watu, kuna watu matajiri sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapokonya mali zile. Kwa nini? Kwa sababu hakuwazitoa mali zile katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuwanufaisha waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunao wengi ambao walikuwa ni matajiri leo ni masikini, na watu ambao walikuwa ni masikini leo ni matajiri. Au Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya hivyo. Fahawalaha ila ghairihim, mali ile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaibadilisha kwa wengine, kwa sababu umekataa kuitoa katika fi sabilillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa watu wengine ambao wanaifanyia kazi mali hiyo. Ndugu yangu katika imani, tunaishia hapa leo katika miongoni mwa silsila za vipindi vyetu mbalimbali. Kwa hiyo tutaendelea na mada hii ya qada'u hawaiji nas, katika kutatuliana matatizo katika jamii. Mwenzako tatizo, ana haja anahitajia, basi umsaidie bila kumsimanga, bila kusimbuliza masumbulizi mbalimbali, ukawa unakwenda kumsimbulia watu kwamba huyu kama asingekuwa mimi asingefanya hivi. Nafsi ya mwanadamu iliumbwa na aibu, iliumbwa na aibu na kutokubali kunyanyaswa na kudhalilishwa na kukataa masimango. Kwa hiyo insha Allah taala tutakuja kuendelea darasa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie niwe kusikia na kufuata insha Allah taala. Naombeni sana mfuatilie katika chaneli yetu hii ili muweze kufaidika zaidi na vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tunavirusha katika chaneli yetu hii. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.